Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Dada yake ni Mocco Genius, miongoni mwa washikaji ambao wanafanya poa sasa hivi kwenye kiwanda cha Bongo Flava nchini Tanzania. Namuita mfalme wa kompa.
Nakwaje bro, kama kaa?
Kama kao nyama.
Poa kabisa.
Hivi ufalme wa kompa tumejipa au raia ndo wametupa?
Ah, bado sijapewa bwana. Bado sijapewa.
Lakini unaonaje sasa hivi kuhusiana na gemu yako na namna ambavyo mashabiki wanakupokea?
Ah, namshukuru Mungu. Kusema kweli, mlengo sio kutafuta ufalme wa kitu chochote. Lengo kufanya tu muziki mzuri na tunafanya muziki mzuri unapokelewa na so far tulipotoka na tulipoona hatua zinaonekana. Hiko ndio kikubwa.
Okay, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao tunasema wanakuwa na ladha tofauti kabisa. Na ukisikiliza mziki wa Mocco unajua kabisa huyu ni Mocco. Na natamani kufahamu kitu kimoja. Nini ambacho kinakuaga nyuma ya wewe, yani kitu gani ambacho huaga unawaza before ya kutengeneza mziki na kutuletea kwa mashabiki?
Of course unajua ukiwa unafanya production, kufanya muziki mzuri ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa viwe key. Watu wengi waga wanapenda kufanya muziki ambao unaweza kutrend tu muda huo. Mimi nikifanya muziki natamani sana kufanya muziki ambao naamini kabisa unaweza kusurvive, sio muziki wa wiki moja au mwezi mmoja. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio siri yangu, sina kitu kingine. Nafanya kazi kwa nidhamu sana.
Mara kadhaa nimekuwa nikimwomba Mocco sana, ama mashabiki wanatamani sana kuona kazi yako na Diamond, na sijajua kwa nini, kwa sababu umetuletea kolabo yako na Alikiba, kolabo kali sana, ukatuletea kolabo na Marioo Fitingi na mimi na wewe, miongoni mwa ngoma nzuri sana kwenye upande wa kompa na nini. Diamond anafanya madude, kuna mziki fulani anafanya hivi na watu wanatamani kuona sasa Mocco na Diamond hawa hapa. Vipi, kolabo imeshindikana ama kuna process ambazo zinafanyika?
No, kusema kweli kwa sababu kila kitu ni stages. Mimi nimetoka nimeanza kuimba, huu ndo kwanza mwaka wa 3. Kwa hiyo ningesema kila mtu nimeshaimba naye kabla, kungekuwa kuna changamoto kwa sababu ungekuwa hamna tena kitu kingine next cha kufanya. Kwa hiyo vitu vyote vinafanyika kwa stage taratibu taratibu. Kwa hiyo muda na wenyewe ukifika tutakuja na ngoma, kwa sababu hata zilizopita na zenyewe pia nimefuata process za wahusika, tulipopata ngoma nikatoa. Kwa kusema kweli sina ngoma naye, lakini siku ikitokea tukifanya ngoma mashabiki watapokea.
Mziki ambao unafanya ni mziki mzuri sana, na kuna baadhi ya wasanii tunaona upo na ukaribu nao kama wakina Pateni wanaimba ngoma zako na nini. Utegemee collab pia na Pateni?
But then, my brother, mshikaji wangu sana. Kwa hiyo tuna record mara nyingi, unajua sema kwa sababu sometimes mimi nakuwa producer yeye msanii. Kwa hiyo ikitokea siku tunafanya ngoma ya pamoja tutakuja nao, lakini sisi ni watu ambao tutegemewe tu kwa sababu tunakuwa mara nyingi sana.
Okay, sorry for that, kwa sababu ukiwa kama brother kwa Pateni na kuna juzi kati kuna issue ambazo zilitokea na nini, na bad story ni kwamba Pateni anasema kwamba kuna muda alikuwa anatamani kufanya maamuzi ambayo si sahihi, na wewe ukiwa ni mtu wake wa karibu, ile situation ilivyotokea alikutafuta ama, lakini pia wewe kitu gani ambacho cha kwanza ulimwambia kabisa ulipokutana naye?
Vitu vingi kusema kweli very personal, kwa hiyo siwezi kuvizungumzia kusema kweli. Nadhani hiyo yeye mwenyewe kama ameizungumzia enough, mimi sina majibu yake.
Okay, Mocco, sasa hivi kumekuwa na wachambuzi, sijui kama umeingia kwenye mikono yako,
Yeah. Mara nyingi tu kwenye anga zao, sure.
ulishaingia kwenye 18 zao. Kwa game ya Bongo Flava namna ambavyo inaenda sasa hivi, uwepo wa wachambuzi unaonaje? Mziki unaenda ama wachambuzi kuna namna kama wanarudisha mziki wetu nyuma? Kwa sababu naona kuna watu wanasema kwamba kuna baadhi ya comments wanazitoa za uongo.
Kusema kweli sio kitu kibaya, sio taaluma mbaya, isipokuwa tu mimi nachotamani, hii ni tamaa yangu tu. Natamani kuona wachambuzi wanakuwa na at least professional au uelewa mkubwa wa masuala ya muziki. Kwa sababu ili ukichambue kitu lazima ukijue in details. Ujue kila kitu, each and everything, ujue masuala ya arrangement, key, progression, recording, unajua hivyo. Hata msanii akiwa anakosea, huwa unajua makosa ambayo yako technical na yako nje na masuala ya technical. Ni vizuri, lakini ukiwa unakosoa kitu ambacho mwingine anayejua muziki akisikiza anakuona sasa hapo unakosoa, mbona mwenyewe unakosoa pia hujui, unajua hivyo. Kwa natamani tu na wenyewe pia wajiongeze kwenye kujua vitu vizuri in detail. Sometimes bora kabla hujachambua, mpigie hata mtaalamu, mpigie hata producer, mpigie Stukizi, mpigie hapa. Bwana hii ngoma kama nasikia kuna 1 2 3, akusaidie mawazo ili ukichambua uwe una sources za uhakika.
Kwa hiyo hii hapo haichukue kutoka kwa Mocco. Wachambuzi jaribuni kuufahamu muziki.
Ushauri wangu, ushauri wangu.
Huo ni ushauri wako binafsi.
Ushauri wangu.
Okay.
Lakini ni kitu kizuri, sio kitu kibaya kusema kweli.
Mocco, una experience kubwa sana ya muziki, na maanisha kutokana na hit ambazo umezitengeneza, na unafahamu muziki kwa namna mbili, mtu akiimba live na akienda kurekodi. Natamani nifahamu, kumekuwa na story mbalimbali kuhusiana na Diamond vile alivyoimba live pale akafanya mazoezi, akawa anasema kama ni AI, ni nini, auto tune imewekwa. Wewe unashinda sana studio na unafahamu namna ambavyo auto tune zinawekwa na nini. Kweli ile ni unavyoona kabisa kuna namna ambayo mkubwa Simba alimwekea pale.
Kusema kweli sijui, lakini mimi wakati nasikia anaimba, kwa sababu vile ndo ambavyo mara nyingi nasikiaga anaimba. Kwa hiyo kumtofautisha Diamond yule na live zingine vigumu kumtofautisha. Na sio kwa sababu eti ni msanii mbaya au aimbagi live au sio msanii ambaye anaweza kuimba vizuri, kwa sababu asinge survive mpaka leo. Sema tu kuna wakati sio Tanzania tunazoeanaga, alafu tunashindwa kuweka ile respect kwa watu ambao wamefanya vitu vikubwa. Hiyo stage kama alikuwa ameshavuka ya kushindanishwa na masuala sikaimba live sikafanyaje, kwa sababu tunajua ukubwa na vitu ambavyo wamevifanya. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi naye kabisa.
Okay, Mocco, tunapambana sana kwenye mziki na lengo letu tuweze kufika mbali kabisa kimataifa. Na kumekuwa na aina nyingi sana ya mziki, lakini hii kompa ambazo tunazisikia hapa ni kama nahisi kama hii tuipe sound yetu kitanzania ambayo tumeitengeneza.
Of course unajua kila mziki ukifika sehemu kidogo una change. Hata hizi kompa kwenye stores za kuuza mziki zinaitwa Bongo Kompa. Kwa hiyo ni kama kompa ambazo zinapatikana Tanzania tu. As you know, mimi nimekuja na kompa kama mara ya kwanza. Japokuwa hawataki, lakini this is reality, unajua hivyo. Kwa hiyo kwa hapa nyumbani inaitwa Bongo Kompa na ni genre nzuri kusema kweli.
Yeah.
Nafanya vizuri, mimi na enjoy kusikia nafanya muziki mzuri.
Nimekumbuka kitu kwamba kwenye aina ya muziki ambao unaufanya Mfalme amefanya sasa hivi, tunasikia hii final ina kompa fulani hivi na ni ngoma kubwa sana. Kwa upande wako unahisi Bongo Kompa inaweza katupeleka sehemu ambayo tunaweza kuchukua Grammy na nini?
Of course unajua masuala ya Grammy ni masuala ya process, lakini naamini kompa ni muziki mzuri ambao kama hivi unatusogeza. Tuna ngoma namba 1 sasa hivi East Africa inafanya vizuri na nini. Kwa hiyo hit song ndio inataka kila kitu. Vitu vingine huwa vinaanza, vingine vinafuata baadaye. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi naona kama vile kuenjoy muziki wa kompa na genre zingine ni kitu noma kabisa.
Okay, sawa. Mwisho nataka tu, Bwana Mocco ni mtu ambaye aongeagi vitu vyake vya ndani. Yaani wage mtu fulani hivi kwa amekula na nini na nini. Nataka tufahamu tu leo. Kwenye gharama mavazi ambayo umevaa kuanzia chini mpaka juu inagharimu shilingi ngapi?
Kumbukumbu sina kusema kweli, lakini nadhani ni hivi vitu nilivyo nazo muda mrefu sijavinunua sasa hivi. Kwa hiyo sijui. Lakini fast fast ukipiga hesabu sio hela nyingi sana kwenye laki, no, sikumbuki bwana. Nitaongopa ndugu zangu, mimi kuongopa sipendi, kwa hiyo nitawaongopea tu bure.
Mwisho, mashabiki wa Kings Music wanaamini wewe ndio shemeji yao kwa Mutima.
Acha bwana.
Watu wanaamini hivyo bana, zile picha na nini, watu wanaamini hivyo. Umwambie mtu yaani wewe, yaani hivyo.
Yule mdogo wangu unajua, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilibahatika kufanya naye kazi mapema kabisa. Kwa hiyo namfahamu muda mrefu kabla hajatambulishwa, 2 years before, 3 years before. Kwa hiyo just kazi tu, nothing else, hamna vitu vingine, wasifikirie chochote.
Lakini unaonaje watu ambao wana comment kusema kwamba labda Mutima kile ambacho walikuwa wanategemea kutoka kwake akiwa kama msanii wa ALIKIBA afike level fulani bado hajafika? Unahisi changamoto ni nini?
Wampe tu muda, kwa sababu hamna mtu anaweza kutimiza malengo kwa wiki moja. Kama umempa muda mchache sana wa kumkadiria, wameongezea at least hata mwaka, miaka miwili, kwa sababu hata wasanii wakubwa tunaona hawakufanikiwa kwa siku moja. Na sasa hivi unaona upepo umekuwa kidogo sio mzuri mzuri, tumetoka kwenye masuala ya vurugu katikati pale. Umekuja hapa mbele hapa wasanii wakubwa wanatoa sana mawe yao na nini. Kwa hiyo tumpe tu muda. Lakini kwa unoma ni msanii noma kabisa.
Okay, sawa, mwisho ongea na mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Mino TV, Bina na Suma Media.
Tuko hapa leo siku ya Madam Lululiva, tumekuja kumsupport kwenye jambo lake.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.